Mimi ni Glory Jacob Mushi kutoka ASALO Online TV nikiwa hapa kwenye maonyesho ya 31 ya Nane Nane viwanja vya Themi Njiro, nikiwa nimetembelea banda la Arusha DC tukiwa na Sivat, Meda pamoja na Aspa wakitueleza mambo mbalimbali kuhusiana na vitu wanavyofanya hapa viwanja vya Nane Nane.
Karibuni kwenye banda la mifugo la Halmashauri ya Wilaya ya Arusha DC. Mimi kwa jina naitwa Stanley Nangawe, ni mtaalamu wa mifugo, afisa mifugo wa wilaya toka Halmashauri ya Wilaya ya Arusha. Na katika banda letu tuna mifugo, tunaonyesha teknolojia za aina mbalimbali ikiweko mifugo wa kisasa ambao wameboreshwa. Na hapa kwenye banda letu leo tumefanikiwa kuwaonyesha mifugo aina tatu. Huyu hapa ni mfugo aina ya Friesian. Friesian ni mifugo ambao ni aina ya mifugo wa kisasa, na huyu ana umri wa miaka 2 kwa sasa, ana mimba. Ni mtamba, bado hajazaa, lakini ana mimba. Lakini vile vile tuna mfugo aina ya Asha. Asha huyu ni Asha, ametoka kwa mfugaji wetu kutoka kijiji cha kata ya Tarakwa. Ana wastani wa kuzalisha lita 20 kwa siku. Kwa hiyo huyu tunaye, lakini vile vile tunaye mchanganyiko kati ya Asha na Friesian, naye ni mtamba, bado hajazaa, naye ana umri wa miaka 2. Lakini pamoja na hayo tunazo teknolojia nyingine mbalimbali ambazo tunazionyesha kwenye banda letu. Tunao mbuzi aina ya Saanen. Yule mbuzi ametoka kijiji cha Elkidinga. Ana wastani wa kuzalisha kiasi cha lita 3 kwa siku. Ana wastani wa kuzalisha lita 3 kwa siku, na tabia yake vile vile ni kuzaa mapacha. Anazaa mapacha. Na vile vile tuna kondoo vile vile wa kisasa aina ya Red Maasai. Red Maasai. Hawa ni kondoo bora kabisa ambao sasa hivi tunao katika halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha. Lakini vile vile tuna mnyororo wa thamani ya mazao ya mifugo. Tuna mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo. Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo zimetokana na ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi na ngozi ya kondoo. Natengeneza mifuko ya aina mbalimbali. Hii yote imetokana na mazao ya mifugo. Lakini vile vile tunaye mikanda ambayo imetokana na ngozi. Hii mikanda imetokana na ngozi ya kondoo, imeboreshwa tu kidogo, lakini mwisho wa siku inatumika kwa ajili ya kupata wateja wa aina mbalimbali. Lakini vile vile katika banda letu tunao kuku wa kisasa pamoja na kuku wa kienyeji. Hao ni kuku chotara. Hao walioko pale ni kuku chotara, wametoka kwa mfugaji kutoka kijiji cha Olgilai, aina ya Saso. Tabia yao ni kwamba wanakuwa haraka, wanaweza vile vile kustahimili magonjwa ya aina mbalimbali. Na uzalishaji wao baada ya kuchinjwa ana wastani wa kilo 2 hadi kilo 3. Kwa hiyo anaweza kutosheleza familia ya watu 8 hadi 10 ukimchinja kuku mmoja. Lakini vile vile ana wastani wa kutaga yai moja, na mayai ya kuku aina ya Saso ni wale ambao yamerutubishwa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuendelea kuzalisha vifaranga wengine. Tabia ya kuku wa Saso hawalalii, lakini wanazalisha mayai ambayo yamerutubishwa. Hawa ni kuku wa kienyeji. Kama nilivyoelezwa, tuna kuku wa kienyeji, lakini vile vile tuna kanga. Hawa ni kuku wa kienyeji kabisa, tumewachukua kutoka kwa mfugaji wetu. Hawa kuku wana wastani wa kutoa mayai 30 mpaka 40 kabla hawajaanza kulalia. Kwa hiyo nao hawa tunayo na wanauzwa. Lakini vile vile kwenye banda letu tunao wadau mbalimbali ambao wanatumika katika kuongeza thamani ya mazao. Kuongeza thamani ya mazao, mazao ya ngozi, mazao ya maziwa na mazao yanayotokana na mifugo. Labda twende tukaone hapa. Tunaendelea. Karibuni hodi hodi Aspa. Tunayo taasisi ya Aspa. Aspa Arusha Society for the Protection of Animals ni wadau wetu ambao tunafanya nao kazi, ambao wamemchukua mnyama punda kumboresha, kutoa mafunzo, kwa sababu mnyama punda ni mnyama ambaye alikuwa amesahaulika kwa muda mrefu, labda wahusika waweze kuendelea kuanzia hapo.
Naitwa Lazaro Stefano Mirama, ni daktari wa mifugo au wanyama, nafanya kazi na shirika la ASPA. ASPA ni shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na kutetea ustawi wa wanyama wasiopewa kipaumbele katika jamii. Hapa nikimaanisha mbwa, paka, lakini pamoja na punda. Tuko hapa banda la Nane Nane hususani katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa wanyama. Hawa wanyama tunao katika jamii, tunafanya nao kazi, lakini the way wanavyofanya kazi sivyo wanatakiwa wawe. Unakuta punda ana michubuko, hapewi muda wa kupumzika, lakini tunapowapatia elimu kama hii, nafikiri inakuwa chachu katika kuwaboresha kule katika jamii zao.
Jina langu ninaitwa Vivian Peter, ni mfanyakazi wa Nation Collection. Tunajishughulisha na bidhaa zetu zinazohusiana na ngozi. Tukianza kabisa, tuna bidhaa ambayo ni bidhaa ya mafuta, ambayo mafuta haya yanatokana na ng'ombe, na jinsi ambavyo tunaweza kuyaandaa mafuta ni mara tu pale baada ya ng'ombe yule kuchinjwa, kuna mafuta ambayo yanashikamana kati ya ngozi na nyama hii ya kawaida, ndipo yale mafuta tunayatoa, tunayachemsha. Tunapoyachemsha tunayaacha pembeni, yanapoa kidogo, then tunayapaki kwenye package kama hivi inavyoweza kuonekana. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya mama wajawazito, pamoja na wale ambao wamejifungua nao ambao wameshajifungua. Kwa mama mjamzito anapotumia mafuta haya, kwa cha kwanza kinaenda kumjenga kiafya yule mtoto akiwa tumboni, anakuwa katika malezi yaliyo, anakuwa katika afya bora.
Kwa majina naitwa Jumanne Nasoro, ni afisa mifugo kutoka wilaya ya Arusha. Hapa tupo kwenye mnyororo, tunatoa elimu kwenye mnyororo wa thamani wa maziwa kwa kushirikiana na CIVAT mdau wetu, na tuliamua kuanza kwenye kutoa elimu kupitia malisho zaidi, kwa sababu wafugaji wengi wanaanza kununua, kujenga banda, kununua mfugo kabla ya kuandaa malisho. Lakini ushauri wetu kwanza, kabla hujafikiria kumleta ng'ombe, andaa malisho ya kutosha. Hakikisha tunashauri pia hii Spana pia inaweza kutengeneza silage, utengeneze silage kwa sababu inakaa muda mrefu na inasaidia pia ng'ombe kula kwa urahisi, ina palatability kwa ng'ombe na nutrient nyingi zinakuwepo bado zipo. Kwa hiyo na inakuwa kwa muda mfupi sana, siku 45 tu inakuwa tayari kwa kuvunwa. Na hii ni matete kwa Kiswahili, na sio kama matete yale ya zamani, hii imeboreshwa kidogo na inakuwa kwa haraka. Lakini vile vile tupo kwenye tunaposema maziwa ni chakula, tunamaanisha kwamba lazima tuzingatie usafi wa maziwa na pia upimaji wa maziwa. Lazima maziwa yapimwe kabla ya kwenda kwa mlaji. Cha kwanza kabisa tuna vipimo kadhaa vya kupima maziwa yetu kabla ya kwenda kwa mlaji. Kwa hiyo tuna hii alcohol gun ambayo ina alcohol ndani yake na maziwa. Kwa hiyo inachukua lita 2 mils hapa, ukiweka kwenye chombo inatoa 2 mils ya maziwa na 2 mils ya alcohol. Ukichanganya kama maziwa yamewekewa kitu chochote, unga ngano au kuna ng'ombe alikuwa na homa ya ugonjwa wa kiwele, inaonyesha, inatenganisha yale maziwa, yanakuwa kama chenga chenga. Kwa hiyo unajua haya maziwa si salama. Sasa huyu processor akishagundua kwamba maziwa sio salama akakurudishia, mtaalamu tunaenda sisi wataalamu, tuna hii CMT test. Kwanza tunamwambia mfugaji akamue kwa kila chuchu hapa, then tunaweka hii reagent. Tukija kuzungusha hivi tunagundua kama kuna chuchu ina tatizo itatuonyesha hapa, au kama chuchu ziko salama itatuonyesha. Sasa tukisema chuchu ziko salama, tunarudi kumshauri mfugaji, aidha vyombo vyake havikuwa visafi. Kwa hiyo azingatie nini? Usafi, kwa sababu maziwa ni chakula kamili, kama kauli mbiu ya serikali inavyosema, maziwa ni chakula kamili. Lakini pia kwenye kutoa elimu tuna vitabu vyetu mbalimbali vya ufugaji ambavyo tunawapa wafugaji kuendelea kupata elimu ya ufugaji.
Lakini hapa kwenye ufugaji bora tuna ultrasound machine. Hii ultrasound machine kwa ajili ya kupima mimba ng'ombe. Ng'ombe anapopandishwa, akishapandishwa kinachofuata ni kujua kabla ya miezi mitatu. Hii una siku 28 tu unaweza kugundua kwamba ng'ombe ana mimba au la, ili mfugaji asikae muda mrefu akawa na matumaini kwamba ng'ombe wake ana mimba, kumbe hana hiyo mimba. Kwa hiyo tunawasaidia pia wafugaji kupitia hii njia ya ultrasound machine. Maana tunawashauri kila mfugaji kila mwaka lazima awe na ng'ombe, awe na ndama, kila mwaka awe na ndama, ndo ataona faida ya kufuga. Kwa hiyo tunapowashauri kila mwaka awe na ndama, lazima tuzingatie pia mfugaji asikae muda mrefu bila kupandisha ule ng'ombe wake. Tunamwambia ng'ombe baada ya kuzaa anatakiwa kae miezi 3 then apandishwe tena. Kwa hiyo ukikaa miezi 6 maana yake umetengeneza hasara moja kwa moja. Lakini vile vile tuna hormone ambazo hizi hormone ziko tatu za kampuni ya Seva. Hizi hormone zinasaidia kumfanya ng'ombe aingie joto. Kwa hiyo tulifanya kwenye mradi wa MEDA kushirikiana na CVAT wa Smart Incentive. Tulikuwa tumewachomea wafugaji 50, lakini mpaka sasa tumefanya wafugaji 40. Tunawachomea, tunamwekea hii hormone ng'ombe siku ya kwanza hii tunamwekea hivi. Hii ndani yake kuna hormone inaitwa progesterone hormone. Kwa hiyo itakuwa inatema taratibu kwa siku 7. Siku ya kwanza tutachoma hii, tunamwekea na hii. Ndani ya siku 7 tutaitoa hii, tutachoma hii PGF2 alpha. Then tukishachoma hii PGF2 alpha tunakuja siku ya 9 jioni tunachoma tena hii GnRH, hii ni hormone pia. Hii tunachoma jioni kwa sababu gani? Ili ng'ombe, maana baada ya masaa 16 ng'ombe anatakiwa apandishwe. Kwa hiyo tunachoma jioni ili masaa yale 16 yadondokee asubuhi. Kwa hiyo baada ya hayo masaa 16 ng'ombe anapandishwa. Asante. Tunaposema tunatoa elimu, tuna hizi artwork hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafugaji. Tunaposema ishara ya almasi kwa ng'ombe, tunazungumzia kitu kama hiki. Hii ni umbo la almasi, lakini kuna vitu vya kuzingatia kwenye ufugaji. Chakula cha kwanza kama nilivyosema kule, mapumziko kwa ng'ombe. Unapojenga banda lazima liwe na sehemu ya ng'ombe kupumzika. Na tunasema soft, deep and dry, sehemu ya kulala ng'ombe lazima iwe hivyo. Tunaenda kwenye maji, lazima ng'ombe kuwe kuna kihondi cha maji muda wote, sio umletee, hapana. Ng'ombe hawezi kukwambia ana kiu, lakini anapokula chakula muda wote akijisikia kiu anaenda kunywa maji. Pia tunasema mwanga, banda la ng'ombe linapaswa kuwa na mwanga muda wote karibia. Tunasema mwanga yani masaa 14 mpaka 18 ya mwanga kila siku. Pia inawasaidia hata wafanyakazi kuona vizuri kama ng'ombe ana changamoto chakula, labda kuna kitu ambacho kinatakiwa kitoke kwenye chakula, inasaidia hivyo. Pia hewa safi, hewa yani banda la ng'ombe halipaswi kufungwa sana, lazima liwe linaingiza hewa ya kutosha. Nafasi, tunapozungumzia nafasi, ng'ombe anatakiwa akiwa anakula chakula chake kuwe banda liwe lina nafasi ya kutosha, hata uwezo akiingia joto uweze kujua kwa haraka anapoonesha zile dalili, na pia inamsaidia kufanya yale mazoezi. Hii ni sehemu muhimu sana kwa ng'ombe, ndio maana tunasema ishara ya almasi kwa ng'ombe. Lakini tunapokuja hapa tunasema kwa nini silage? Kama nilivyoelezea kule, tunashauri wafugaji wengi wawekeze zaidi kwenye malisho kabla ya kufikiria kufuga. Awe na malisho bora then ndo amlete ng'ombe. Tunashauri zaidi wawekeze kwenye silage, na silage unaweza kutengeneza aina mbili, unaweza kutengeneza aina tatu. Unaweza kutengeneza ya mtama, mtamalishe, unaweza kutengeneza ya mahindi, maize silage, unaweza kutengeneza ya supanapi ya matete. Na ukishaikata ni kuna aina mbili tena za uhifadhi. Unaweza kutumia njia ya shimo, pia unaweza kutumia kwenye mifuko ukaifunga vizuri kama makinganja au nylon yoyote, ukafunga ili hewa isiingie, isiweze kuharibika, maana hewa ikiingia inaharibika hii silage.
Na inaweza kukaa karibia mwaka mzima bila kuharibika kile chakula cha ng'ombe, na kikawa na ladha ile ile ambayo ng'ombe anaipenda, palatability kwa ng'ombe, nutrients zikawepo vile vile. Na heka moja ya silage unaweza kulisha ng'ombe wanne. Kwa hiyo tunashauri zaidi wafugaji wawekeze zaidi kwenye malisho kwa sasa. Then tunakuja hapa, tuna aina nyingi za ng'ombe hapa, breed za ng'ombe. Tuna Friesian, tuna Simmental, tuna Jersey, tuna Ayrshire, na hizi zote tunawasisitiza wafugaji wapandishe mbegu bora, kwa sababu hizi zote zinapatikana kwenye kituo chetu cha serikali cha Nike, zinapatikana hizi mbegu. Pia tuna Girolando. Huyu Girolando ni cross breed ya Gil and Holstein Friesian. Huyu anavumilia magonjwa sana, pia anavumilia sehemu ya mazingira ya joto. Lakini huyu Holstein Friesian yeye ana maziwa mengi. Kwa hiyo walimcross huyu na huyu wakampata huyu Girolando, ambaye tunawashauri pia wafugaji wajaribu hii, na sisi tumejaribu kwenye mradi wa MEDA wa Smart na tunaona matokeo yake. Ng'ombe wamezaliwa kwenye kata ya Ilkiding'a, Moivo na kata zingine ambazo bado tunasubiri matokeo. Lakini tunaenda hapa tuna aina nyingi za upandishaji na kumfanya ng'ombe aje kwenye joto. Kuna aina ya dume natural mating, lakini sisi kama wataalamu hatushauri hii njia na tuna sababu ya kutokushauri wafugaji watumie hii njia. Sana sana tunasisitiza kutumia uhimilishaji zaidi. Tuna njia ya hormone, unamwekea ng'ombe hormone kama nilivyoelezea pale, then muhimilishaji anakuja anamuhimilisha kwa mbegu bora kabisa. Lakini vile vile kuna aina nyingine ya upandishaji, embryo transfer. Hii ni kitete cha kizazi cha ng'ombe ambacho unachukua, kimeshatenganishwa, kimetengenezwa maabara, unakuja unamwekea ng'ombe, yeye anakuwa tu ana tumbo tu kwa ajili ya kumtunza yule mtoto mpaka kuzaliwa. Na hii ni njia ina gharama kidogo, lakini unaweza kupata yule pure breed ya huyo ng'ombe unayemtaka. Lakini vile vile tuna hii tafakari yetu. Hii tafakari tunasisitiza wafugaji wa tafakari, tunasema ng'ombe wa maziwa, kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ubora unatangulia kabla ya wingi wa maziwa. Nafikiri tunaelewana tukisema hapa ubora unatangulia kabla ya wingi wa maziwa. Maziwa lazima yawe bora kwa sababu maziwa ni chakula. Tunasema maziwa ni chakula kamili, lakini pia tunasema je, unahitaji kufuga ng'ombe wa maziwa wengi? Hili ni swali tunawauliza wafugaji. Usifanye hivyo kabla hujaweza kukamua lita 15 za maziwa kwa ng'ombe kwa siku kwa kipindi cha miaka miwili. Consistency ile, huo una uwezo kupata hizi liters. Hapa sasa kwa nini tunawashauri hivi? Kwa sababu wafugaji wengi wanapenda njia ya mkato. Kwenye ufugaji hakuna njia ya mkato. Lazima kila kitu ukizingatie. Sasa tunasema, maana mwingine anaona akiwa na ng'ombe wa lita 3 anaona bora akanunue ng'ombe wa lita nyingi. Kwa hiyo anajikuta akienda tena akija ng'ombe anatoa labda lita 4. Anajikuta analisha ng'ombe wawili, uwezo wa maziwa hujafika hata lita 15. Lakini bora ukae na ng'ombe, upande malisho vizuri, uchakate silage, umlishe ule ng'ombe chakula kizuri kwa kufuata wataalamu wanavyosema, atakupa maziwa mengi. Hakuna ng'ombe wa maziwa ambaye hana maziwa, lakini lishe ndo kitu muhimu. Lakini tunamalizia na usafi wa maziwa. Usafi wa maziwa ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunasema maziwa ni chakula. Kwa hiyo lazima mkamuaji ahakikishe mikono yake misafi, amekata kucha vizuri, vyombo vya kukamulia ni visafi. Then hata usafi wa kiwele wenyewe wa yule ng'ombe lazima uzingatiwe kabla ya kukamua. Ndo tunaenda kwenye afya ya mlaji. Lazima afya ya mlaji izingatiwe. Tukivizingatia vitu vyote hivi, afya ya ng'ombe, mikono misafi, vyombo, kiwele, kwa hiyo maziwa yatakayotoka kwenda kwa mlaji yatakuwa mazuri kabisa na ni bora.